Mamia ya Wakenya waliwasili katika uwanja wa Nyayo asubuhi na mapema kama ilivyo ada kila mwaka siku ya Labour Day tarehe 1 Mei. Nyuso za Wakenya zilionyesha matarajio ambayo walikuwa nayo. Bila shaka walitarajia Rais Uhuru Kenyatta asikie kilio cha wengi cha mzigo wa uchumi ambao haujaenda sambamba na mapato ya Wakenya kwa muda.
When COVID-19 started and entered into a memorandum of understanding that allowed us to maintain peace and treat our workers in a humane way and keep employment as many people in employment and for as long a duration as possible. However, the state of the labor market remains fragile. Enterprises continue to struggle. Some remain closed and others are struggling to get back into full operations and are unable to pay the full pre-COVID wages.
Amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya nyongeza ya mishahara ya asilimia 12 kwa walio na malipo ya chini mno haikuchukuliwa vyema na waajiri.
Your Excellency, the elephant in the room or in the open air is the issue of wages. I am aware that workers have asked for an increase in the current statutory minimum wages. Unfortunately, we were unable to reach agreement during the tripartite meetings of the Wages Councils due to the extreme challenges facing the labor market.
Shirikisho la waajiri nchini FKE likiongozwa na Jacqueline Mugo lilionekana kuwa na mapendekezo tofauti ya kuwasaidia Wakenya, wakipendekeza ili kukabiliana na gharama ya juu ya maisha, serikali inapaswa kupunguza ushuru kwa wafanyikazi. Kwa mfano, waajiri wanaitaka serikali kuondoa ushuru wa mapato kwa wafanyikazi wote wanaopokea mishahara ya shilingi 35,000 kwenda chini.
As an immediate measure, Your Excellency, we kindly request the government to consider revising the income tax bracket and the tax relief to support the lower income earners who are hard hit by the high cost of living. This can be done by raising the lower tax bracket to, say, Kenya shillings 35,000 or done progressively over the years, and the tax reliefs raised to about 3,500 Kenya shillings per month. We believe this approach is more efficient and effective in helping the lower income earners in an economy with very high informality like we have.
Waajiri wanaamini kwamba mzigo wa gharama ya juu ya maisha umetokana na ushuru wa juu. Nyongeza hii ya kima cha chini cha mishahara ya asilimia 12 ni ya kwanza kabisa kwa miaka 4. Damaris Kitavi, Undugu TV.